Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jina langu Muhammad Samir Zulfikar, tutakuwa pamoja katika kusomeshana kitabu cha fiqhi maarufu, kitabu cha Matnu Safinatun Najah cha muallif Al-Allama Al-Muallim Al-Qadhi والسياسي والخبير بشؤون العسكرية الفقيه الشيخ سالم بن عبد الله بن سعد بن عبد الله بن سمير الحضرمي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه. Bwana huyu kazaliwa katika moja katika vitongoji vya Hadramut, kasoma kwa shekhe wake ambaye pia ni baba yake Sheikh Al-Allama Al-Muallim Abdullah bin Saad bin Sumair rahimahullah wa nafa'na bih. Bwana huyu kafariki katika mwaka wa 1271 Hijiria, sawa na mwaka wa 1855 miladi. Tukianza katika kitabu chake, anaanza kwa kusema man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din. Hadithi hii imetoka kwa Muawiya bin Abi Sufyan radhiallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ay sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi ddin, yoyote yule anayemtakia Allah khairi basi humfungulia katika masuala ya dini. Yufaqihu kwa hapa iliyokusudiwa ni yufahimhu, alfiqhu bimaana alfahmu lughatan. Kwa hiyo ilichokusudiwa hapa ni kwamba yufahimuhu fi umuri ddin. Hadithi hii rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadi kitabu chake muallif kaanza kwa bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma na mwenye kurehemu. Kwa kuanza kwa bismillah, mtunzi katumia hadithi inayosema kullu amrin dhibal la yabda'u fihi bi bismillahir rahmanir rahim fahuwa abtarun, au katika riwaya nyingine fahuwa aqta'un, na katika riwaya fahuwa ajdam. Na maana maneno haya matatu ya ima ni aqta' au abtar au ajdam, inayokusudiwa ni imekatwa baraka au imepunguzwa baraka. Ai, kitu kile ambacho kimeanziwa bila ya kutiwa bismillah basi ni nuksanul baraka, kitu hicho kimepungukiwa baraka. Na ahkamul basmala, bismillah kuna ahkami zake. Kuna hali ambazo ni wajibu kusema bismillah, kuna hali ambazo ni haramu kuanza na kitu bismillah, kuna hali ni sunna. Katika wajib, katika sala mathalan Suratul Fatiha lazima tuanze na bismillah. Na katika hurma pia ni hukumu ya pili, alhurma ni haramu kusema bismillah pale unapotaka kunywa masala ya pombe na mengine ambayo ni muharramat. Na pia hukumu ya tatu annadbu, ni sunna kusema bismillah pale unapotaka mathalan kutia udhu au kukoga, kutunga vitabu, kuandika vitabu, kusomesha, kusoma na mengineyo. Na alkaraha vile vile ni hukumu ya nne ya kusema bismillah katika mambo ambayo ni makruhat, yamekerihishwa katika sharia. Na hukumu ya mwisho alibaha, ni mubaha. Na hii inaingia masala yote ambayo sio matukufu, ni masala ya kawaida. Unabeba mzigo, unaingia nyumbani, unafungua mlango na mengineyo. Muallif kaendelea kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Vile vile kafanyia kazi hadithi inayosema kullu amrin dhi balin la yabda'u fihi bilhamdillahi fahuwa ajdam au aqta' au abtar. Na dhi bal iliyokusudiwa hapa ni dhi sharaf, jambo ambalo litukufu au jambo ambalo linapelekea katika utukufu, mathalan kutunga vitabu na vinginevyo. Kwa hiyo aqta, abtar, ajdam yote ni maana ile ile ya bismillah, kwamba nuksanu albaraka, imepungukiwa baraka au imekatwa kabisa. Na hapa vile vile tunapata arkanul hamdi, vile vile ziko tano, nguzo za kushukuru. Hii hamdi yenyewe zina nguzo tano. Kwanza kuna hamid, yule anayeshukuru. Alafu kuna mahmud, yule anayeshukuriwa juu ya kutoa neema, au kwa jina jingine almun'im, yule aliyoleta ile neema. Alafu kuna mahmudun bihi, kitu ambacho anakitumia kuleta shukrani. Mathalan kwa hapa ni ulimi, alhamdulillah, kwa kutamka kwa ulimi. Jambo la nne, ruknu ya nne Mahmud alaihi, lile jambo ambalo unalishukuria, ambayo hiyo neema yenyewe ambayo alakushushia huyo mun'im ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na rukuni ya tano ni asigha, ile muundo wa kutamka hiyo alhamdu, mathalan alhamdulillah. Kwa hapa tunapata kumuona kwamba kuna Hamid anayeshukuru na kuna Mahmud anayeshukuriwa, alafu kuna kile ambacho anatumia kwa ajili ya kushukuru, mathalan ni lisan au vinginevyo. Unaweza ukashukuru kwa kufanya matendo bil a'mal bil a'dha, isiyokuwa ulimi. Alafu pile pile vile vile tunapata mahmudu alaihi, lile jambo ambalo tumeshushiwa neema tunapata kumhimidi yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na ya mwisho ni asigha, namna ya kumshukuru ni kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Alalamin kullu ma siwa Allah, kila kitu ambacho sio Allah subhanahu wa ta'ala basi ndio alamin, alalam. Anaendelea muallif kwa kusema wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Almaana alijmali kwamba natlubu min Allahi alaun ala ahwali dunya waddin la min ghairihi, kwamba hakuna wa kutaka msaada isipokuwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo yetu yote ya kidini na kidunia. Anaendelea kwa kusema wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin khatamin nabiyyin, na swala na salamu zimshukie Sayyidina Muhammad mwisho wa mitume. As-sala, sala ni nini? Ikiwa inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama hapa sallallahu, maana yake inakuwa ni rahma. Mtume Allah subhanahu wa ta'ala anamrehemu mtume wetu. Na ikiwa kutoka kwa malaika, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, inna Allaha manake ni rahma, anamshushia rahma mtume sallallahu alaihi wasallam. Na malaikata wa malaikatahu yusalluna ala nabi, malaika as-salatu min al-malaika yakunu istighfar, inakuwa ni kumtakia maghfira yule mtu. Na min al-adamiyin ad-du'a, ni dua, kama vile tunavyojua as-salatu lughatan ad-du'a. Na maana ya kiujumla kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemrehemu mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mtume wa mwisho, pamoja na kuambatanisha na kumaadhimisha na kumpa na salamu. Kwa kufanyia kazi muallif hadithi ya mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kaatia sala ya mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man salla alayya fi kitabin lam tazal almalaikatu tusalli alayhi ma dama ismi fi dhalika alkitab. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote yule ambaye atakayeandika jina langu katika kitabu chake, basi malaika wataendelea kumswalia yeye. Kwa hapa tunapata kuona kwamba malaika wataendelea kumtakia istighfari mtu yule maadamu ismi ay ismu nabi sallallahu alaihi wasallam limo katika kitabu kile. Sallu ala nabi, Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi. Muallif anaendelea kwa kusema wa alihi wa sahbihi ajma'in. Alihi ni nani? Alihi katika masuala ya dua, tunapotaka kuomba dua, Ali Muhammad ni wote ambao wale wamemfuata Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika maqami zaka, alihi wanaingia Banu Hashim na Banu al-Muttalib faqat, hawaingii wengineo. Wa sahbihi, na masahaba zake. Masahaba ni nani? Ni yule mtu ambaye kakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha ya Mtume na akamkubali na akafa katika Uislamu wake. Huyo ndio sahaba kisheria. Mtume sallallahu alaihi, muallif afwan, muallif anamalizia kwa kusema wala haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim, na hakuna hila wala nguvu yoyote isipokuwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni al-mutaal al-azim, mtukufu. Maana kiujumla kwamba hakuna nguvu yoyote wala hakuna jambo lolote linalotoka kwa mwanadamu isipokuwa kwa nguvu ambayo amejaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kutenda jambo lile. Alhaul iliyokusudiwa hapa ni alquwa, nguvu. Walquwa iliyokusudiwa hapa ni alqudra, uwezo. Yani hakuna nguvu wala uwezo wa kufanya jambo lolote isipokuwa linatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Ali, Al-Ali inatokana na al-ulu, lakini al-ulu iliyokusudiwa hapa sio al-ulu nini? Al-makani. Al-ulu al-makani sio iliyokusudiwa hapa. Al-ulu iliyokusudiwa hapa ni al-ulu al-ma'nawi, kwamba Allah yupo juu ya kila kitu. Na al-azim, al-jalil, al-muqaddas ni mtukufu ambaye ametakasika. Kwa hivyo leo tumepata kuona mukaddima wa kitabu hiki cha Matnu Safinatun Najah, ambaye muallif kaanza kukuleta hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaleta na bismillahir rahmanir rahim kufanyia kazi hadithi ya Mtume, akaleta pia alhamdulillahi rabbil alamin kufanyia kazi hadithi ya Mtume, akamtaja na Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile kufanyia kazi hadithi yake mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akamalizia wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wal afwa minkum.
Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.